Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi. Afu hizo tano unajua ni clip chache sana eh?
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu kwa leo tuliwaita hapa, na ukiangalia mbele yenu iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ mmoja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kwelikweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, mmoja kati ya mapresenter international. Sija uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi FM, The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni Chao wa Diamond Platnumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juluka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juluka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juluka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juluka Challenge? First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Angel Nyigu utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani, siwezi kuwa naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer, tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond imechapa. Siwezi kuwa naongea na watu wanaongea. Madansa wana shughuli kubwa. Moja kati ya shughuli kubwa walionayo, kila dansa aliyepo nchini Tanzania ana jukumu la kutengeneza challenge ya Juluka Challenge. Cha kwanza, rekodi video 5 sehemu tofauti tofauti, kisha ziposti kwenye peji yako ukicheza wimbo wetu wa Juluka ambao ni wa Matutu Nyabange. Cheza vile ambavyo unaona hii inaweza ikawa ndio challenge bora kuzidi challenge zingine zitakazofuata mbele yako. Video 5 ziposti kwenye page yako ya Instagram, au kama ni Twitter, au kama ni sehemu nyingine yoyote, post TikTok. Yes, kisha wakati unaiposti collaboration kwa Wa kuitwa Matutu Nyabange. Ukienda kwenye Instagram unaandika Matutu_Nyabange. Mcollaborate ili ajue kwamba kuna mtu amecheza wimbo wangu na yeye ata accept ili kuonesha Watanzania gani au wa mashabiki gani watapenda namna ulivyocheza. Mtu yoyote au dancer yoyote ambaye challenge yake itapata viewers wengi au itapata comments nyingi, itapata engagement kubwa, basi ndiye atakuwa mshindi wetu namba 1. Na kwa huyu mshindi namba 1 atapata shilingi milioni 3 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Na hizo hela tayari tumeshapewa sisi hapa Tanzania, kwa hakuna process. Ni kwamba ukicheza ukipata engagement kubwa, sisi tunakupa hela yako. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa imetoka kwa wale ambao wataonesha challenge bora kabisa. Haya, kwa watu wa mtaani sasa, wewe sio dancer. Au sio bana, wewe sio dancer, wewe ni mzurulaji tu na kila kitu, hii dili halijakupita. Mtu wa mtaani yoyote ambaye anaiona hii ngoma anaweza akaicheza vile ambavyo anacheza kama shabiki. Maana kuna mtu anacheza kama dancer na kuna mtu anacheza kama shabiki. Cheza challenge ya Matutu Nyabange, ngoma inaitwa Juruka. Sisi tunaenda, unapopost unatucollaborate, kisha unamfollow Matutu. Kila anayecheza akipata engagement kubwa anajipatia shilingi milioni 1, na ndio maana zimetengwa milioni 270. Ni kwa sababu milioni 50 itaenda kwa madensa, lakini zinazobakia nakuja kutaja kundi lingine. Lakini kundi ambalo litachukua fedha nyingi ni kundi la mashabiki ambao yuko club na washikaji wake wanabeng, wanaruka, wanacheza, wanajirekodi. Hilo group lenu la mtaani la walevi, wanywa pombe, watu ambao na fundi mafundi garage, sio mafundi nini. Hilo group lenu linaweza kujikuta linaokota milioni kupitia kwa Matutu Nyabange. Kundi la pili ni kundi la DJs. That's why tuko na DJ RJ kwa ajili ya kuwakilisha ma DJ wenzako. Ma DJ wote mna nafasi ya kuchukua fedha katika hii milioni 270 iliyotoka Marekani. Njia pekee ya DJ kuweza kushinda ni moja. Wakati unalipiga Juruka, watu wana vibe, unakuwa na chawa wako mmoja na kurekodi, au sio bwana? Ile vibe yako, namna unavyolimix, namna ambavyo unawabengisha watu wanaruka na kila kitu, sehemu tofauti tofauti. Tupate video 5 kwa kila DJ, na DJ ambaye atapata engagement kubwa, wa kwanza atakayepata viewers wengi, engagement kubwa, atajipatia shilingi milioni 5. Una post kwenye Instagram yako video, unamcollaborate Matutu na unanicollaborate na mimi kama mtoa hela. Sitoi hela kwa mtu ambaye anajifanya eti amejiposti mwenyewe amejifungia. Hapana, lazima tuone.
Na hashtag pia.
Yes, unaweka hashtag Juruka Challenge. Mshindi wa kwanza DJ atapata milioni 3 cash, lakini DJ atakayepata viewers wengi namba 2 atapata shilingi milioni 2 cash, na DJ atakayepata viewers namba 3 atapata shilingi milioni 1 cash. Sasa umeona jinsi tulivyoicollaborate? Tumeicollabo kati ya DJ na mashabiki wake. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati DJ anakiamsha, yeye akaokota milioni 3 na wale mashabiki wanaobengi na wenyewe wakajirekodi na wenyewe wakaokota milioni milioni. Sijui kama unanielewa. Na narudia tena, milioni milioni sio milioni kwa kikundi. Yaani kama mko kikundi cha watu 10, ina maana kila mmoja wenu ataokota milioni. Tunachotaka mpate viewers wengi kuzidi watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkatengeneza kikundi chenu cha walevi tu, mko mtungi, mko 7, mkokota milioni 7, mkalipa na hiyo bili. Sijui kama unanielewa vizuri. Hizi ni hela zimetoka Marekani, sio za kwangu. Ni hela za Matutu Nyabange, na challenge inaitwa Juruka Challenge. Kwa presenter, ndio maana uko hapa tajiri yangu. Kwa mapresenter, wakati kabla DJ hajapiga goma, kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaongea. Sijui kama unanielewa tajiri yangu. Kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaipamba ngoma namna, kwa sababu ngoma ni kali automatic. Kwa hata huyo bosi wako hawezi kufukuza kazi kwa kuisifia ngoma kali ya Juruka. Kwa hiyo ni namna ambavyo utaipamba ngoma na kila kitu. Tupate hizo clip kwa siku tofauti tofauti, clip 5 ukitupostia ukatucollaborate Bwana Tambwe, mimi pamoja na bosi wangu anaitwa Matutu Nyabange. Naomba hii collaborate muikariri vizuri. Ni Matutu Underscore Nyabange. Kwenye bange najua mnapenda sana wa baadhi ya watu, lakini ni Nyabange, Matutu Nyabange. Mcollaborate ili tuweze kuona namna ambavyo presenter ameisifia ngoma yetu, ameipa nafasi ngoma yetu. Na kwa mapresenter atakayepata viewers wengi pia atapata milioni 3, lakini wa pili atapata milioni 2 na watatu atapata milioni 1. That's why niko hapa na timu imeenea. So kwa kusema hayo machache, nataka niwape nafasi pia mapresenter ambao wako hapa, dancer ambaye yuko hapa pamoja na DJ RJ ambaye yuko hapa, ili watuambie maoni yao mawili matatu, kwa sababu ngoma tayari iko mtaani, and then baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa video ya Juluka hapa hapa Hyatt. Kumbuka hapa ni Hyatt, msione hapa nyuma tumeweka mabango. Hapa ni Hyatt Kilimanjaro, ni hoteli kubwa, ndio maana tunatangaza hela nyingi, milioni 270 huwezi kuzitangaza kona bar, haiwezekani.
Yes. Project kubwa. Yeah.
Lazima uje sehemu ambayo inaendana na hizo hela, sio watu wakaja kutukaba bure. Tuanze na Alex.
Ladies first, I think.
Wewe naye Tambwe, hivi Mungu atakuja kukusaidia kweli kwa namna unavyopenda wanawake? Okay.
Habari. Nadhani kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano na mind you, sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako. Una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili, milioni 1 mshindi wa tatu.
3.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juluka amemshirikisha nani?
Juluka.
Anaitwa Chinei.
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Shilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Shilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Ehe, niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana nini na nini, kwa sababu ma DJ wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, unaelewa.
Risk. Yeah.
Na hamna mtu ambaye hataki kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye hataki kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers na presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mimi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu.
Yeah.
Alafu unahitaji tu ubunifu. Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunafanya kila siku.
Yeah. That's true. That's
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yes.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imeenda yeah, that's
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included.
Yeah.